الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. الله ربنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون، والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم، والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an katika surati Yasin, na ambapo katika darasa yetu ya jana tulijifunza na kukomea katika aya ya 37 ya sura hii, aya inayosema wa ayatun lahumul laylu naslakhu minhu an-nahara, na katika ishara na alama zao kumtambua Mwenyezi Mungu ni al-lailu, ni usiku, usiku ambao naslakhu minhu an-nahara, kutokana na usiku huo tuna uvua mchana. Na tukasema neno naslakhu tafsiri yake tutasema kuvua, lakini neno hasa ni kuchuna, na hutumika pale ambapo mnyama anachunwa ngozi. Hii ni lugha ya kufananisha, ya tashbihi aloitumia Mwenyezi Mungu pindi usiku na mchana vinapokutana, pindi mchana unapoingia, tafsiri yake ni kama vile tunaondosha usiku, tunauvua usiku kwa kuja mchana. Naslakhu minhu an-nahara. Na tukasema usiku kiza ndio tabia ya sayari yetu ya dunia, ni tabia ya mbingu kama tunavyoona, ni tabia ya hali halisi tunayoiona angani sisi, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika aya nyingine za Qur'an anathibitisha kwa kusema kwamba amefanya hii mbingu ya dunia, as-samaa ad-dunya, ameipamba kwa mapambo ya taa mbalimbali ambazo ni sayari, ambazo ni nyota. Ina maana kwamba mbingu na ardhi zote hizi ni viumbe ambavyo vimo katika kiza, lakini sayari, baadhi ya sayari kama baadhi ya nyota ndizo zinazoangazia na kuwa kama vile taa. Kwa hivyo zinapamba ile mbingu. Kwa hiyo asli ni kiza, lakini mwangaza unakuja tu kama vile vazi ambalo linavalishwa katika kile kiza. Wa ayatu lahumul laylu naslakhu minhu an-nahara fa idha hum mudhlimun, tahamaki wanaingia katika kiza, wanafunikwa na kiza. Kwa hivyo kiza kinapokuja huwa kinakuja taratibu, lakini tukiwa mchana hivi hatuwezi kuona movement za kuelekea katika kiza.
mpaka ikifika muda wa saa 11 hivi 12, sasa tunaanza kuona jua linapunguza nguvu. Ghafla kiza kinakuwa kimeingia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amefanya tashbihi hii ambayo tumeizungumza kwa kirefu katika darasa yetu iliyopita jana. Kwa hiyo wa ayatun lahumul lailu, na katika alama yao kumtambua Mwenyezi Mungu ni usiku. Naslahu minhu nahara, tunauvua kutokana na usiku mchana. Naslahu minhu nahar fa idha hum mudhlimun, basi tahamaki wanaingia katika kiza, wanaingiwa na usiku. Katika aya inayofuata ambayo ni aya ya 38, Mwenyezi Mungu anazungumza bado kuhusu maumbile na viumbe vyake, jua, mwezi na vingine. Anasema washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim, na jua linakwenda kwa kiwango chake, linakwenda jua. Haya maneno tu kwamba jua linakwenda, washamsu tajri, ni suala ambalo lina mjadala baina ya ulamai hasa wa astronomia au falaki, kwa sababu katika kipindi cha nyuma hawakuamini kwamba jua lina movement, lakini Qur'an inathibitisha kwamba kuna movement. Sasa namna gani linazunguka katika nini, mzunguko wake una muundo gani, tunaweza tukatafuta au tukatizama nadharia mbalimbali, lakini hatuwezi kukanusha kwamba jua linakwenda mbio, lina kasi, halijatulia kwa maana ya kwamba halina movement yoyote ile. Sasa Mwenyezi Mungu anasema washamsu tajri limustaqarrin laha, na jua linakwenda kwa kiwango chake. Sheikh Makarim Shirazi amesema inaweza kuwa maana ya lamu katika kauli ya Mwenyezi Mungu washamsu tajri limustaqarrin laha, li allamu kwa maana fi mustaqarrin laha, na hii itakuwa maana yake ni nini? Kwamba najua linakwenda mbio katika muhimili wake, yani orbit yake. Sasa ikiwa ni sawa nadharia zinazothibitisha kwamba jua linazunguka pale lilipokuwa bila kuondoka, bali katika muhimili wake, lakini kuna mitazamo mingine mipya inayoonyesha kwamba la, linakwenda mwendo tofauti na huo, kama vile mawimbi yanavyokwenda. Na msisahau kwamba hili jua lina familia. Familia yake miongoni mwao ni sayari yetu sisi. Na hapa ndipo mahala muhimu sana kuweka kituo sisi tufahamu, kwa sababu aya hizi Mungu kaziita ni aya, na sisi tunaposema aya, neno aya lina maana nyingi, lakini hizi zinaitwa ayatun kauniya, ni ishara za kimaumbile, alama za kimaumbile. Kuna aya za Qur'ani, kuna aya hizi ambazo ni vitu vya kuzingatiwa ili mja binadamu au hata asiyekuwa mja wa Mwenyezi Mungu amtambue Mungu, asiyemtambua Mungu mkanushaji amtambue. Lakini mimi na wewe ambaye tunadai au kuamini kwamba tunamtambua Mwenyezi Mungu, pia tuna mambo hapa ambayo tunatakiwa tujifunze yaongeze imani. Ndio Qur'an inasema wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan, yani hawa waumini wa kweli ni wale ambao wakisomewa aya za Mwenyezi Mungu na wakiona ishara zozote na alama za Mwenyezi Mungu huwa zinawazidishia nini? Imanan, na huzidi kumtegemea Mola wao. Sasa je, sisi hizi aya zitatuongezea imani, tukamuona Mwenyezi Mungu zaidi, tukamwamini zaidi? Wakadhalika nuri Ibrahima malakuta rabbihi waliyakuna minal muqinin, kwamba Ibrahima vivyo hivyo tunamuonesha Ibrahim ule ufalme wa Mungu uliojificha, mambo namna yanavyoendeshwa, kuona mambo ambayo ni beyond ya haya tunayoyaona. Lakini kwa nini?
ili awe katika muqinin, wale ambao watakuwa na yaqini zaidi, kuongeza yaqini. Sasa kwa sababu imani ni darajat, kwa hivyo kila mmoja katika sisi anatakiwa aongeze imani kwa kusoma aya za Qur'an, kwa kujifunza kutokana na ishara mbalimbali. Sasa katika ishara Mungu anasema ni jua. Lakini hili jua, ndugu zangu, si lina familia? Sisi tuko wapi? Tuko tu katika moja ya familia za hili jua ambayo ni sayari yetu ya dunia. Sayari yetu ya dunia hii. Na sisi la ajabu ni kwamba leo hii tunazungumza kuhusu virusi, virus. Virusi ambavyo vinakuzwa mara mamilioni kadhaa ili binadamu avione. Kwa hiyo binadamu kwa jicho lake mujarrad hawezi kuviona. Hawezi kuviona. Vinakuzwa. Binadamu amegundua mashine za kuweza kufanya vikue mara mamilioni kadhaa, alafu ndio binadamu hawezi kuviona. Na hata akiviona bado anaviona vidogo. Na tulisema hata Ulaya miaka kadhaa iliyopita ilikuwa watu wanaokufa kwa virusi mbalimbali vinasababisha maradhi wakionekana kama vile wamerogwa, manake uchawi pia ulikuwa ukiaminika, sababu hawaoni kwa nini aumwe. Ili mradi kumbe na sisi ni virusi tu pia, ukilinganisha na ulimwengu ulivyokuwa. Sisi ni kama virusi tu pia. Kwa sababu ikiwa hili jua ambalo tunalizungumzia, washamsu tajri limustaqarrin laha, kwamba jua linakwenda katika kuelekea kiwango chake, ambao kuna akwali tutaziona hapa. Sisi katika sayari ya dunia ni moja tu katika familia ya hilo jua. Sasa huu ukubwa wa jua ukilinganisha na sayari ya dunia vikoje? Ili ufahamu kwamba na sisi ni virusi tu. Tuna virusi tunaviona, alafu na sisi ni virusi katika huu ulimwengu mkubwa, kana kwamba tumefikia marhala hatuwezi kuonekana na sisi kutokana na udogo wetu. Sasa haya nimesema tena kwamba kwa nini tunayazungumza? Tunayazungumza kwa misingi yetu tuliyosema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Yani ili tu kwanza hivi vitu vitupe, kwanza vituondolee kibri, tukifahamu mamlaka ya Mwenyezi Mungu, lakini pia vituzidishie imani, vituongezee imani. Sasa ukisoma tafsiri ya Sheikh Makarim Shirazi, yeye anasema kwamba ukubwa wa jua ukilinganisha na sayari yetu ya dunia ni mara 1,300,000. Mara milioni moja na la. Shirika moja la astronomy la mambo ya falak la kimataifa IAU lenyewe linasema mara 1,200,000. Kwa hiyo tuseme kwamba baina ya 1,200,000 na 200,000 na 1,300,000. Yaani tukichukulia jua kwamba nkapu, tunaweza tukaweka dunia ndani ya kapu hilo, dunia 1,300,000 zikaingia. Haya, sasa sisi ni nini katika jua? Tunasema sisi wenyewe tuko ndani ya dunia. Dunia hali yake ni hiyo. Haya, na hilo jua lenyewe ambalo mkubwa kiasi hicho ni sayari, ni nyota kama nyota nyingine tu dunia. Tena nyota kwa kuwa wanasema wataalamu kwamba zinapitia marahil ya kuwa, inafikia mpaka ujana, inafikia mpaka uzee, kisha inatoweka, kwa sababu ni energy ambayo ina moto mkali sana na huenda mahala mpaka likatoweka. Sasa jua ni kijana bado katika umri wa nyota mbalimbali, ni kijana. Kuna nyota ambazo ni kubwa zaidi kuliko jua mara 700. Mara haya nyota na zenyewe ngapi? Mamilioni. Mpaka sasa hivi hawajaweza kudhibiti idadi yake, mamilioni ya nyota. Sasa haya mamilioni ya nyota, Kuna ambazo nyingi kubwa kuliko jua kiasi mpaka mara 700 ukubwa wake kuzidi jua. Yaani zenyewe ikiwa nkapu basi utaweka majua kule ikisi kusema 700. Na kiwango cha joto, kwa sababu jua lina mionzi yake, lina miale yake ambayo inakwenda masafa mamilioni ya kilomita, na sayari nyingine ni hivyo hivyo kwa maana ya nyota. Na jua lina kiwango kikubwa sana cha joto, lakini kuna nyota ambazo zimezidi lile joto na miale yake ile zimezidi jua kiasi mara 14,000. Haya, na hizo nyota zote ziko wapi? Mungu anazungumzia samaa dunia, mbingu ya karibuni. Hii mbingu ya karibuni ni ya ngapi? Ni ya kwanza tu. Kuna ngapi? Kuna saba. Ya subhanallah, kuna saba. Haya, hizo mbingu saba zote na zenyewe ukienda ukazilinganisha na kursi au na arshi, na zenyewe zina nafasi gani? Kuna riwaya nyingi sana za Ahlul Bait, lakini kuna riwaya hata katika vitabu vya ndugu zetu Ahlus Sunna wal Jamaa, na riwaya maarufu ni Abu Dharr ambayo tumewahi kuisoma mara nyingi katika darsa mbalimbali, kwamba Mtume anamwambia Abu Dharr hivi: ya Aba Dharr, ewe Abu Dharr, masamawatu sab'u, hizi mbingu saba si chochote, ma'al kursi, ukiziweka na kursi, illa kahalaqatin mulqatin bi ardhi falati, ila ni kama vile tu pete iliyotupwa katika jangwa. Yani hizo mbingu saba ukizikusanya ukazifananisha na kursi ni sawasawa tu na pete iliyotupwa katika jangwa. Ni nini kursi? Mbingu saba ni nini? Ni hiyo pete. Mnaona kadiri ya ufalme wa Mwenyezi Mungu. Sasa wewe ni nani kama si kirusi tu, ukitizama huo ufalme mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu jua ambalo mkubwa kiasi hicho ikiwa ni kitu kidogo tu katika nyota zilizokuwepo. Na hadithi inaendelea, ni ndefu, inaonyesha kursi na arsh. Mara nyingine inataja kursi, mengine inataja arshi. Lakini kuna ikhtilafu baina ya kuwa arshi ni ipi na kursi ni ipi. Sio mjadala wetu. Suala ni kwamba haya, jipime wewe binadamu sasa. Wewe ni nini katika vyote hivyo? Na unajuaje kwamba hivyo virusi tunavyoviona virusi havionekani, kuna ambavyo kwao, yani kwa virusi navyo virusi pia. Yani kuna vitu vidogo pengine ambavyo vinaweza kupimwa kwamba ni kirusi kwa virusi. Wallahu alalim. Kwa sababu kuna mambo hatuyajui. Kisha hii dunia na mbingu na ardhi na vyote ulimwengu huu, tumeona aya ya Qur'ani kwamba unaendelea kupanuka na kukua. Si kwamba mamlaka ya Mungu imekomea hapo, inaendelea kuongezeka na kuwa kubwa zaidi. Na binadamu hajui hata ushri ya ushari, ushri ya ushari ya ukubwa wa dunia. Yani hata moja ya kumi ya ulimwengu sayansi haijafikia kuutambua. Kila siku wanagundua vitu, wanajenga nadharia hii, wanapindua, wanaleta ingine, wanapindua, wanaleta. Kila siku namna hiyo. Utagundua kwamba zamani miaka sio hata mingi, hata 100 haifiki, sayari ambazo zinazunguka jua zilikuwa almost 7 tu, kiasi kwamba mmoja katika ulama wa Kiislamu Al-Marai na Muhammad Abdu wakatafsiri kwamba samawatu sab'i, mbingu saba ni zile sayari, yani zile sayari saba ambazo zinazunguka jua, wakasema ndio mbingu saba. Lakini mwaka 1930 wataalamu wakagundua Pluto. Kauli yako ishakuwa batil, umeisingizia Qur'ani, sio? Baada ya miaka 20 hapo kuna ile Neptune, sayari nyingine wakaigundua.
Kwa hiyo akagundulika la, hivi ni vitu vidogo tu ambavyo viko ni katika familia tu ya hili jua. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba ulimwengu wa kisayansi na movement za kisayansi zinaendelea kukua taratibu. Nadharia inakuwa sahihi, inakubalika, inatangazwa kwa macho ya binadamu, kisha inakuja nyingine inabatilisha. Ile inakuwa ni classical theory. Inakuja new classical theory. Itakuja nyingine, sijui wataihitaji ni modern theory au whatever, lakini ndivyo wanavyokwenda hawa wanasayansi. Nyie wengine ni vijana wa vyuoni, mmesoma katika taaluma zenu, mmeona kuna theory mbalimbali. Unaona katika hii management hii ilikuwa ni classical theory, kisha theory mpya ni hii. Kwa hivyo maana yake ni kwamba ile ilikubalika, watu wakaishi nayo muda mrefu, ikaja nyingine ikabatilisha, sio? Sasa nani anatupa dhamana ya kwamba na hii iliyokuja sasa hivi kesho haito batilishwa? Hakuna dhamana hiyo. Kwa hivyo tunaona sasa kadri gani kwamba kweli jua tu tukilisoma ni aya, ni ishara kubwa ya kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mungu anasema wa ayatun lahum al-lailu naslakhu minhu an-nahara fa idha hum mudhlimun. Na katika ishara na alama zao za kumtambua Mungu ni al-lail, ni usiku, naslakhu minhu an-nahara, tunauvua mchana kutokana na usiku. Na hii tukaelezea kwa kirefu. Fa idha hum mudhlimun, tahamaki, kiza kinawaingia, usiku umeingia, lakini tumevua lile vazi la mwanga, tabia ya jua kuwa katika kiza ikaendelea. Washamsu tajri limustaqarrin laha, na jua linakwenda mbio katika kiwango chake, au kwa maana ya fi mustaqarrin laha, kwa kauli ya Sheikh Makarim Shirazi kwamba inawezekana ikawa kwamba kwenda kwake mbio jua lile ni katika mhimili au orbit yake. Na huu ni mtazamo wa Kiislamu, hatusemi ni nadharia ya Kiislamu. Na nyinyi mmesoma katika vyuo kwamba nadharia, theory, ni kitu kinachohitajia kufanyiwa majaribio ya kila mara, testi za kila mara, mpaka iwe ni fact, yani iwe ni ukweli wa kiilmu, haqiqatun ilmiya. Kwa hiyo marhala ya nadharia si marhala ya haqiqa ilmiya, si daraja ya kiwango cha ukweli wa kiilmu. Lakini Qur'ani ikisema washamsu tajri, jua linakwenda mbio katika kiwango chake, haina maana kwamba ni nadharia hii. Hii si nadharia ya Qur'an, huu ni ukweli wa Qur'an, ni hakika ilmia, ukweli wa kisayansi wa Qur'an. Mara nyingi mimi napenda kwamba kwa nyie ambao ni vijana mmesoma kwenye vyuo, mkishasoma kule mnaambiwa neno la kisayansi, mnaambiwa kuna istilahi za kitaaluma, eh? Lazima mkija katika Qur'ani mzungumze kwa lugha ile, kwa mustawa ule. Ndio siku moja tukisema israfu ni istilahi ya kitaalamu ya Kiislamu kuhusu kupotezwa kwa resource ambazo binadamu angeweza kufaidika nazo. Kwa nini israfu isiwe ni neno la kitaalamu? Kwa hiyo kuna maneno mengi ya Qur'ani ambayo na ya kifiki tunayaita ni ya kitaalamu haya. Istilahi za Mwenyezi Mungu zitakuwa si za kitaalamu, alafu za binadamu wengine za kitaalamu, binadamu wanaokosea. Kwa hivyo washamsu tajri haqiqa ilmiya, ni fact, ni ukweli wa kielimu kwamba jua linakwenda mbio. Sasa ikhtilafu linakwenda kwa kasi gani, inakuwaje? Ile ni swala jingine, Mungu hajalizungumzia. Hakuna sababu ya kutafuta sana. Ingekuwa ni muhimu sana Mungu angeelezea, lakini katafute wewe binadamu. Mungu kisha kuambia jua linakwenda mbio. Sasa mustaqarrin laha dhalika taqdirul aziz alalim, kwamba hayo ni makadirio ya mwenye nguvu sana na mjuzi sana. Mwenye nguvu sana kwa sababu jua ni kubwa, lina joto kubwa, kiwango cha joto ni kikubwa sana pale, hawezi kukadiria na kulipeleka ila mwenye nguvu. Al-alim, kwamba masala haya si yanakwenda tu randomly, yanakwenda kwa vipimo maalumu vyenye malengo. Kwa Kwa hivyo ni alimu, mwenye ilmu na ujuzi wa kwamba kwa nini liende mbio hizo na kwa nini liwe litakwenda, lisiwe tu limesimama. Kwa hivyo hivi vihitimisho vya aya huwa vina maana sana, vina uhusiano baina yake na mwanzo wa aya na katikati ya aya vile vile. Kwa hiyo Mungu anasema washamsu tajri limustaqarrin laha, na jua linakwenda mbio kwa kiwango chake, imma kwa katika muhimili wake au kwa nadharia nyingine zilizosemwa, hatuna haja ya kujadili kwamba kama vile mawimbi kwenye bahari. Kisha Mungu anasema dhalika taqdirul aziz. Sasa si tuko wapi? Yaani wewe ukiwa umepanda kipando, kile kipando kinakwenda mbio, alafu huko ndani ya kipando kingine kuna mbio ngapi? Mbili. Umepanda kwenye chombo kinachokwenda mbio, alafu na wewe unakwenda mbio. Ukitaka kujua kasi yako utafanyaje? Kasi yako wewe sio ya kile chombo cha kwanza wala cha pili, au tuseme cha pili sasa ambacho wewe umekipanda, ambacho kipo ndani ya kile chombo cha kwanza. Bila shaka utachukua kasi ya chombo cha kwanza jumlisha kasi ya chombo cha pili, utaona kasi yako ikoje, sio? La kama umesimama, kasi yako itakuwa ni ile ya chombo cha kwanza, si ndio? Na lau kama unakwenda na chombo kinakwenda kwa kasi sana, alafu na wewe unakwenda kinyume chake, utapimaje kasi yako? Chombo kinakwenda kulia, wewe unakwenda kushoto, kinakwenda kasi na wewe unakwenda kasi. Kasi yako utaipima vipi? Tukitaka kukuuliza unakwenda kasi gani, bila shaka itakuwa ni ile kasi ya kwanza toa ya pili, Ndio utajua kasi yako. Sisi tumo katika safari, yani sisi binadamu ndio nasema hii ni aya na ishara za kumtambua Mungu zituongezee imani. Tunapozungumza hatari ya maradhi kama haya, kama virusi hivi vinavyotukabili, binadamu akifahamu haya anajua namna gani anaishi katika hatari kubwa. Acha hivyo vimondo ambao vinaweza au mawe mbalimbali anaweza kuanguka wakati wowote katika sayari yetu, lakini yeye yuko katika anga ambalo ikiwa hufahamu yale makisio na makadirio ya Mungu ni hatari tupu. Lakini hatuhisi ile kasi yake, hatuhisi ule mwendo wake, wala hatuoni hatari zile. Lakini itakuja siku idha shamsu kuwirat, mwisho wa safari ya hivi vitu itafikia siku moja na mambo yatasimama, movement ikisimama na maisha yamesimama. Sasa rejea katika ile falsafa ya causation, causality. Hiki kinasababisha hiki, na hata sayari yetu ile hii ya dunia katika nadharia ni kwamba imechomoka kutoka katika jua, ni kipande tu cha jua kilichochomoka kikapoa taratibu. Tumeelewana? Kwa hivyo sisi ni kipande tu kilichochomoka kikapoa taratibu. Sasa sisi ni sehemu tu katika jua. Kwa hiyo asili yetu ni kutoka kule. Alafu sasa na tuna mwezi hapo, alafu kuna sayari nyingine zina zaidi ya mwezi mmoja. Lakini hii dunia yenyewe, ile nguvu ya mvutano ile ndio inayofanya ikae pale tu, na lile cover lake liendelee kuwa liko vile, kwa sababu ya ule mvutano uliokuwepo, jadhibia, quwa maghnatisia, kama sumaku kuvuta huku na kule, alafu kitu kikabaki pale pale. Kwa hiyo kuna nguvu zinazovuta sana haya hivi viumbe vya Mwenyezi Mungu, kiasi kimoja kikashindwa kwenda popote, kikabaki pale pale kwa sababu ya ile nguvu iliyokuwepo pale. Kwa hivyo utatizama kwamba binadamu huyu anaishi katika hatari juu ya hatari, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anaye yumsiku samaa an taqa ala al-ardh, anashikilia mbingu isianguke. Sasa katafute ni vitu gani vinazuia, Allahu a'lam, lakini yeye ndo anaishikilia kwa vitu alivyoviweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mungu anaendelea kwa kusema wal qamara qaddarnahu manazila, na mwezi tumeukadiria vituo. Subhanallah. Kwanza takdiri imetumika kwenye jua na imetumika katika mwezi. Mungu anasema washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru.
Taqdirul azizi ni makadirio, Na makadirio ni vipimo maalumu vilivyokuwa na mizani. Wewe utazungumza tu kwamba ilikuwa kitu kimoja kapasuka kikagawa kila kitu kule, yani kama vile jambo lilitokea randomly bila nidhamu. Lakini Mungu anasema makadirio, makadirio ni makisio, ni kipimo, ni nidhamu imewekwa. Kwa hiyo mwendo wa jua, distance baina ya kimoja na kingine. Tunazungumza mara nyingi kwamba sisi dunia tukitoka katika jua ni sayari ya tatu. Imagine tungekuwa ya pili tungeweza kuishi? Tungekuwa ya tatu, ya tano tungeweza kuishi? Ya nne tungeweza kuishi? Kwa hivyo Mungu, ile location tu ya sayari yetu hii Earth ni makadirio ya Mungu kwamba hapa binadamu anaweza kuishi, kiwango cha joto kinamruhusu aishi. Kwa hivyo hatukuwekwa kwenye sayari nyingine. Sasa binadamu atakwenda mbio akatafute kwamba je, kuna viumbe hai kwenye sayari hii, kuna viumbe, atafute maji yapo, ili iwe ndio mwanzo wa safari, kwa sababu jaalna minal ma'i kulla shay'in hayy, kwamba kinachotafutwa sio wadudu na nini, maji yapo, yakishakuwepo na uhai unawezekana. Kwa hivyo hiyo ni takdiri. Kwa hivyo Mungu kasema katika jua, washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru, ni mizani. Wasamaa rafaaha wa wadaa mizan, kipimo. Kisha walqamara qaddarnahu manazila, mwezi tumeukadiria vile vile vituo, una vituo vyake. Mara nyingine Mungu anazungumza kwa namna, kwa kadiri ya uwezo wa akili yetu vile tunavyoona sisi. Sasa kuna vituo vya mwezi, lakini qaddarna walqamara mansub. Hii ni ishtighali katika lugha ya Kiarabu kwa wale wanaofahamu kwamba hapa waqaddarna alqamara qaddarnahu. Kwa hiyo ni mafuulun bihi li fi'lin mahdhufin, tunaifahamu kutokana na neno qaddarnahu iliyotangulia. Kwa hiyo walqamara qaddarnahu, ay waqaddarna alqamara qaddarnahu. Manazila, vituo. Kwa hiyo na mwezi umekadiriwa, una vituo. Huu mwezi tukiutizama mchana upo, lakini kwa sababu ya mwanga hatuuoni, sio? Sasa Mungu anasema qaddarnahu manazila hatta aada kalurjunil alqadim, mpaka unarejea mwezi unakuwa kama karara kongwe. Yani katika mtende, hii tashbihi ni nzuri sana ya Mwenyezi Mungu. Mtende una yale matawi yanabeba tende, yale matawi yanabeba tende hufikia mahala yakakaa yakawa kongwe, yakazeeka, yakachoka, yakawa na sifa mbili: kujikunja hivi kama mwezi, alafu na rangi yake ikawa ni ya njano. Sasa Mungu kapiga tashbihi kwamba huu mwezi hurejea mpaka ukawa kalurjunil alqadim, ukawa kama hili karara kongwe, ukajipinda namna hii, ukawa ni wa njano. Lakini qaddarnahu manazila. Manazila ni yapi? Ukishaandama mwezi tunauona Waarabu wanausifia, wana tabia kusifia mwezi kama vile kipande cha kucha ulichokikata, mwezi mwandamo. Umeelewana? Kalqulama. Katika shairi zao nyingi, kwa wanaosoma lugha utaona neno alqulama linatumika katika shairi. Na wanasema pia bwana mmoja alipokuwa akingojea mwezi uingie na mazingira yamruhusu kwenda kumnyemelea kipenzi chake, basi baada ya kufika kule akawa anaelezea hali ile, akasema waghaba dhau qumairin kuntu arqubuhu mithlu alqulamati qad quddat min adh-dhufri. Waghaba dhau qumairin kuntu arqubuhu, basi ule mwanga wa mwezi mwandamo ukapotea, nilikuwa nikiufuatilia. Mithlu alqulamati qad quddat min adh-dhufri, ni kama vile kipande cha ukucha kilichokatwa katika kucha, namna ile unavyoona, eh? Ili mradi ni kwamba siku ya kwanza ushaandama, Siku ya pili unakuwa mkubwa kidogo, sio? Siku ya tatu unakuwa mkubwa kidogo. Ukifikia siku ya saba, nusu nzima inaanza kuonekana ya mwezi. Nadhani hayo ndio manazil. Siku ya kwanza una kituo, siku ya pili kuna kituo, siku ya tatu, ya saba kituo chake ni nusu ya mwezi mzima tunauona. Ukienda mpaka siku ya 14 mwezi wote unakuwa sasa unaonekana, sio? Mwezi wote unakuwa unaonekana. Lakini ukishaonekana baada ya hapo unaanza tena hata ada kalurjunil, unarejea katika al-urjuni mpaka siku ya 28 unarejea kuwa mwembamba, alafu unatoweka kiasi siku mbili. Ukishatoweka sasa ndio tena unaandama. Umeelewana? Sasa umetoka katika marhala ya kwanza mpaka ukafikia katika, mimi nitasema kwa lugha ya Quran, balagha ashuddahu, ukafikia sasa pale ndio mwezi mwandamo, mwezi wa mbala mwezi unaangaza sasa, usiku unakuwa kama mchana, kisha unaanza kupungua tena, kisha unarejea kal urjunil qadim. Subhanallah. Lakini hii tashbihi inaonyesha maisha ya binadamu yote. Anaanza binadamu, anakuwa, anakuwa, anafikia marhala ambayo sasa balagha ashuddahu, ni kijana barobaro, amekomaa. Ukitoka pale unarejea, unaenda kama unaelekea katika al-urjunil qadim. Sijui katika sisi nani ambaye anaelekea katika al-urjunil qadim hapa, na sijui nani katika sisi ameshafikia mahala sasa ameshamaliza ile safari au yuko katika marhala ya ujana. Haya ndio maisha ya binadamu. Hata kama ni mmea wowote ule, ndio maisha yake, unakwenda unakwenda. Lakini je, tunaamini falsafa hii? Turejee kwa Ibn Khalduni sasa, kama alivyosema Ibn Khalduni kwamba empire na civilization zote lazima zipitie marhala ya kuzaliwa, kukua, kukua, kufikia mahala, ikifikia apex yake sasa ni kushuka. Yani hakuna kukua ukishafikia mwisho wa kukua, bali ni kushuka. Yani mtu akishafikia miaka 40 kwenda mbele, matarajio ya kuishi nusu, yani kama amepanda mlima, kilichobaki nini? Anashuka. Sasa wewe unashuka mlima, kama ni mchezaji mpira wanasema jamaa huyu tena hafai. Hata kama alikuwa mashuhuri, anasema huyu bwana tena bwana hapana, mpira hauziki tena. Si wanauza wale mabwana eh? Hauziki tena huyu, umri ushasogea. Ukimtizama mzima tu, lakini tayari amefikia mahala sasa anaelekea kule kal urjunil qadimi, shafikia sasa. Na ndio utaona Qur'an inatumia balagha ashuddahu, istawa wa balagha ashud, amestawi sasa, yani ujana umefikia mahala pake, mbio zote anaweza kukimbia, mambo yote ya kupambana anaweza kuyafanya. Kama ulikuwa mkorofi sana, utafikia mahala sasa hata ukorofi uwezi, labda tu ukiona umekerwa zaidi umtemee mtu mate, maana mkono wenyewe huwezi kunyanyua, au mtusi tu, matusi nini, na kama wanakujua watakuwa wanakuchokoza tu kwamba sasa zamu yetu eh? Zamu yetu. Na utabaki mimi zamani bwana, mimi zamani, mimi zamani, nimekwisha. Na si wewe tu unachoka kwa miguu yako na macho yako na la, unachoka viungo vyote, hata vile viungo ambavyo vinafunikwa na nguo vinachoka. Sio yule tena, utabaki tu kama tunakuona unakwenda mbio ni kierere tu, lakini ukweli wewe sio yule. Hii ndio hali ya maisha. Sasa ukisoma aya za Qur'an lazima uone hali kama hiyo, kwamba hapa kuna aya za Mwenyezi Mungu. Kama ni siku 19, siku 29 za mwezi, basi siku ya 27 utatoweka. Uje sasa ya 28 na 29, siku mbili zile, alafu ndio uje uandame. Walqamara qaddarnahu manazila, vituo, kituo cha kwanza, cha pili, unakuwa tunauona mpaka tunauona wote. Sasa unaangaza vizuri katika ayyamul bidh, zile siku nyeupe zile, kisha sasa unapungua unapungua.
Na katika kuelezea hikma hii Qur'an inasema hivi: wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum, Mwenyezi Mungu amekuumbeni kisha anakufisheni. Yeye kawaumbeni, ukishazaliwa kufa ni lazima tu. Sisi tunaogopa kutangulia kama wanavyosema watu wengine, lakini Kiislamu tunaogopa utaondokaje. Sio kuogopa kutangulia, utaondokaje? Umemaliza madeni yako na Mungu, madeni yako na binadamu wenzako. Hiyo ndiyo hofu. Wa illa, kwa nini Bani Israili walikuwa wanaambiwa hivi, fatamannau almauta in kuntum sadiqin, fatamannau almauta, kama nyinyi ni wa kweli kwamba huko akhera lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, kwamba moto sisi bwana tutaguswa kidogo tu, lakini sisi sha'bullah al-mukhtar. Mungu anasema fatamannau almauta in kuntum sadiqin, tamanini kifo basi kama nyinyi wa kweli, eh? Sasa ukiwa una hazina za kutosha, hofu yako ya kifo inakuwa ndogo au pengine haiwepo. Lakini kwa kuwa hatujajiandaa, tuna hofu na wasiwasi. Nadhani tumeelewana. Sasa Mungu anasema wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum, Mungu kakuumbeni kisha atakufisheni au anakufisheni. Wa minkum man yuraddu ila ardhalil umri, na katika nyie kuna ambao hawafi mapema, hawafi wakiwa vijana, hawafi wakiwa watoto. Katika nyie kuna watakaorejeshwa katika ardhalil umri, umri wa udhalili. Yani unakuwa mtu mnyonge, dhalili, huwezi tena kufanya kutafuta riziki yako, huwezi tena kupambana, eh? Maanake mtu mzima. Likai la ya'lama ba'da ilmin shay'an, ili awe yule atakayerejeshwa kule awe hajui baada ya kuwa na ilmu, awe ajui chochote kama alipoanza. Mwanzoni alikuwa hajui, sio? Mtoto mdogo hana maarifa, hana uwezo wa kujua, sio? Sasa utarejeshwa kule. Kuna mtu mmoja mzima nakumbuka miaka ile ya nyuma, alikuwa bibi ya shekhe wa mkoa, na huyo shekhe wa mkoa wakati ni mtu mzima, basi alikuwa akinyang'anyana na watoto manailoni, mifuko ile nailoni na nini, yani karejea katika umri dhalili, sasa ni mtoto. Kwa hiyo ulianza wewe huwezi hata kukaa, ukakaa, ukaanza kutambaa, ikawa ni kasimama dede, ukaanza kupiga hatua, watu wanafurahi, ukaanza kwenda kwenda vile ni mpaka unakimbia mbio zote na mashindano, unakwenda marathon, ukafikia mahala hata kutembea ni mtihani, unahitajia mguu wa tatu, ukaenda ukarukuu kabisa, ukafikia mahala kitandani. Ardhalul umur, unarejea tena kule, ada kalurjunil qadim, unarejea tena kule ulipotoka. Na Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, wallahu khalaqakum min dha'fin, Mungu kakuumbeni kutokana na udhaifu. Maji, tone la maji dogo sana, pengine usione kile kiini hai katika manii ya binadamu, udhaifu wa hali ya juu, eh? Kakuumbeni kutokana na udhaifu. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha baada ya udhaifu ule ukawa na nguvu, unaweza ukapambana, unaweza ukapiga kifua chako, mimi unaniambia mimi hivyo. Una nguvu wakati ni mbabe, ukitembea tamshi fil ardhi marahan. Kisha Mungu anasema thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, baada ya nguvu akakufanya sasa ni dhaifu na ukawa una uzee na mvi, huwezi kufanya. Ndio leo tunazungumza virusi, mtoto kinga zake uwezo ni mdogo, eh? Na watu wazima vile vile. Kwa hiyo watu wazima wako hatarini, lakini hapa katikati mwezi umeandama, mwezi sio umeandama tu, mwezi uko katika mbala mwezi, eh? Unang'aa, hata sura inapendeza, sio? Watu wengine wamezoea katika mitandao sasa hivi wanaweka picha za watu waliokuwa mamisi miaka kama 40, 50, 60 iliyopita. Ukimwona leo hii huyo misi wa miaka 60 iliyopita, eh? Sura yake usoni ni ramani tu, eh? Lakini unaambia ndiye alokuwa misi huyu. Kila mmoja aliona masha Allah, eh? Naam, ndio hivyo. Kwa hiyo unarejea sasa kule, wewe ni dhalili, ni mtu ambaye sio yule uliokuwa uking'aa kama mbalamwezi. Ulifikia katika marhala. Na mara nyingi tunasema kwamba watoto wa kike pia wazazi Mtu anapokuja kubisha hodi, wasichelewe kuwatoa, manake akichelewa ni nyanya tu. Ile nyanya ikishaanza ni kama yale maua tena, akishachanua yakapendeza, kinachofuata ni nini? Kunyauka. Kila siku kijana mwingine akisema kuna model mpya. Sasa wewe ukikaa ukiringa tu hivi na nini unachoka. Watoto kila siku wanakuwa wa kike, wanapendeza kila siku. Wewe umekaa tu unachagua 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 mpaka mwishowe atakayekuja ndio huyo huyo, kwa sababu hawaji kutembelewe hata na mdudu. Kwa hivyo Qur'ani inatufunza katika aya hii kwamba marhala ya binadamu, hata utajiri na maisha yako ya kawaida unaweza ukaanza kwa kasi, lakini vipi katika imani? Si kanuni mutlaq. Na bahati mbaya ndio hiyo kwamba jana tulipokuwa na watoto tulikuwa na imani kubwa sana, lakini tunakwenda tunazidi tu kuwa sugu. Mungu atupe husnul khatima. Hatujui tutaondoka katika hali gani. Ilitakiwa kila unapoishi imani inakuwa kubwa zaidi. Bahati mbaya na ukisoma dini ndio unakuwa sugu zaidi. Jambo huji kuswali jamaa anasema muda bado upo. Yani fiqh unaijua sana. Yani kujali kwako kunakuwa kudogo. Unaswali tumbo wazi, amevaa suruali tu, makruhu tu. Hii ni makruhu tu, kwa sababu unajua makruhu ni nini eh? Lakini yule ambaye hajui hukumu hiyo anaona haya kusimama mbele ya Mungu tumbo wazi. Sasa elimu yako imekufanya uwe sugu zaidi katika dini. Ndio utaona shekhe anasimama mbele, waumini wana imani kuliko yeye, tena yeye ndiye anayewatia imani zaidi, alafu yeye hana. Kwa hivyo kweli ndio sio kanuni ya lazima. La msingi ni kwamba na sisi tunakuaje? Je, tunatoka katika imani na uchamungu na yaqini, kisha tunafikia mahala, tunafikia kilele chake, kisha tunaanza kupoteza imani mpaka mwisho tunakufa katika hali ya imani dhaifu? Au kinachotakiwa ni kwamba kila tutakapoishi imani zetu zikue zaidi na zikue zaidi, maanake tunaendelea kumuona Mungu zaidi kila siku. Nilikuwa nikimwambia bwana mmoja kwamba zamani mimi binafsi ilikuwa pakisimuliwa habari za kifo na kiyama na adhabu ya kaburini, ile siku hata kama pamepikwa wali usiku sili, nakosa amani. Na zamani pakipikwa wali pamepikwa wali, sio eh? Utahadithia hata kesho eh? Siku hizi la mchele na unga wa ugali bei sawa sawa tu, khiari yako. Sasa hiyo imani iko wapi sasa hivi? Ya kwamba kuhofu mauti, kuhofu siku ya kiyama. Kwa hiyo utaona kwamba kila tunapokuwa imani inapungua. Tabani kuna vitu vingi vinachangia, mazingira, jamii ilivyokuwa, maisha ya kijamii sasa hivi yanamchangia mtu zaidi kwenda katika kupotea kuliko kumuingiza katika imani. Leo inshallah tutakomea hapa. Kesho kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tutaendelea hapa tulipokomea. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.